Mtazamaji unayetufuatilia hapa, tupo uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapa ni Terminal 3. Kikosi cha Simba Sport Club kitatokea hapa kikitokea nchini South Africa, ambapo asubuhi kimeanza safari kutokea Durban na mchana kilikuwa kishawasili Johannesburg, na taarifa ambazo tunazo mpaka sasa hivi kipo njiani kikitokea South Africa. Tupo hapa na wana Simba kuhakikisha unapata update. Wapo wengi hapa mashabiki wa Simba ambao wamefika hapa kwa ajili ya bashasha kukipokea kikosi. Tumekutana na mdada ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, ana mawili, naona ana sura ya bashasha. Dada, habari za saizi?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bwana, hapa wana Simba wanakutazama.
Yeah.
Unaitwa nani? Umetokea wapi na kwa nini umefika sasa hivi hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Yeah. Kwa jina mi naitwa Neo.
Neofta.
Neofta.
Neofta ndio.
Yeah.
Na unafanana kineofta kabisa.
Yeah.
Ndio.
Niambie.
Kwa nini umefika hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huku ukiwa umetanasha kabisa na rangi ya mnyama?
Yeah. Yaani nimekuja kumpokea mnyama. Mnyama kafanya ubaya ubwela South Africa, ndio tumekuja kumsabai.
Umekuja kumsabai.
Yeah.
Ni kipi kilichokuvutia mechi ya jana? Kwa sababu jana tulikuwa wachezaji walikuwa na spirit kubwa, walikuwa na morali kubwa.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho uliona jana kikakupa nguvu kwamba mpaka fainali kombe hili tunalo mpaka mwaka huu ukiwa ni mwaka wa historia kwa Simba Sports Club?
Nilichokiona jana ni ukubwa wa Simba.
Ni ukubwa wa Simba.
Ni ukubwa wa Simba. Kaka, hii mwaka robo ulikuwa ni ubaya ubwela. Yaani bila mwaka robo hii tunayoitwa Simba jana isingefanya umafia kama ule. Yaani jana nimeona nini maana ya Simba, ukubwa wa Simba jana.
Mpaka Kigoma, Ahmed Ally mpaka alitembeza Kigoma cha hamasa Durban pale.
Kaka, achana na Ahmed Ally. Yule msemaji wa kwanza kwenda fainali.
Msemaji wa kwanza Lakini upande wa pili na wao kama wanasema walifika.
kwenda fainali. Baba, achana nao hawa. Sisi hii tumeingia mara ya pili Fainali.
fainali.
Yeah. Wanasema ni zamani. Mimi najivunia nimeingia fainali nikiona kwa macho. Maana ile ilikuwa ni historia. Sasa nimeingia kibabe kwa macho. Yaani naenda kuhadisia vizazi na vizazi.
Unaenda kuhadisia kwa kile ulichokiona.
Nilichokiona.
Bwana, sasa hivi Simba pamekuwepo na maingizo mapya. Mwalimu Fadlu anasema anajenga timu.
Yeah.
Lakini hiyo timu inayojengwa imefika mpaka fainali.
Yeah.
Hivi Mwalimu Fadlu huyu huyu mbona tunakuwa kama na sisi wana Simba kama vile anatuchanganya. Anasema anajenga timu lakini timu ipo fainali, ikikamilika itakuwa wapi sasa?
Ni mtego huo.
Huo ni
Hamna, haitengwi timu. Ule ni mtego.
Ule ni mtego wa mwalimu.
Mtego wa mwalimu.
Neno
Simba itakuua baba. Huo ni mtego. Simba hatujengi timu. Ni mtego baba ule.
Ni neno gani ambalo unaweza ukawapa mashabiki wa Simba ambao hawajafika hapa, walitamani kufika hapa, na wao walitaka kujumuika na timu kama wenyewe mlivyofika hapa?
Yeah.
Ni neno gani unaweza ukawaambia?
Mimi nawaambia kama wananiona wananisikia, naomba tujumuike tukaipokee timu yetu. Najua wapo njiani. Si unajua umati wa Simba?
Yes,
yeah, wako njiani yaani najua bado hawajatimia, bado kikosi hakijafika.
Wafike waipokee, Bwana, kwa kikosi cha Simba kwa ujumla, kwa wachezaji wanaoanza na wanaokuwa benchi, wote wanajumuisha kikosi kizima cha Simba Sport Club.
tuipokee timu yetu.
Ni mchezaji gani ambao ni favorite kwako ambaye ukimwona kapangwa na Mwalimu Fadlu, hakika roho yako inakuwa imesuzika? Ni mchezaji gani hasa?
Ni Mohamed Tshabalala.
Captain wewe.
Captain.
Ndo chaguo lako.
Yeah.
Kwa nini asiwe Mpanzu, asiwe Kibu Denis, asiwe Charles Ahoua, anakuwa Mohamed Hussein?
Wote ni wachezaji wazuri. Lakini Tshabalala kaingia robo finali ngapi? Mpaka tunaingia nusu finali.
Nne.
Nne.
Ambazo tumeshuhudia.
Yeah, ni wengi, akina Kapombe wapo, akina Manula wapo, lakini Mohamed Hussein mpaka anapewa ukapteni yule mtoto. Baba ni balaa yule mtoto. Na mpaka atakuja kuandika historia. Hata sisi wana Simba tunaenda kuandika historia ya Mohamed Hussein Tshabalala.
Tshabalala jana kaongea mpaka Kizuru kwenye tukio lile la jana, kama umelifuatilia.
Mpaka anaongea kwa ishara yani.
Kama anapiga kinanda.
Yeah. Lakini ishara anakuambia baba nenda kule kwanza. Jana amenikosha sana yani yule mtoto. Na hisi sisi tulikuwa tunaongea tunamwambia jamaa Mohamed Hussein unatakiwa ubebe timu. Nenda kwa mwamuzi, usichoke kwenda kwa mwamuzi bwana hiki bwana hiki, lakini jana yani kama katusikia, nampenda sana, yani nampenda sana.
Hebu jina lako tena umesema unaitwa nani?
Naitwa Neofta.
Unatokea
Mtoni Kijichi.
Bwana, ukikutana na Mohamed Hussein, au ni neno gani tumfikishie Mohamed Hussein?
Mimi Mohamed Hussein simfikishii, namsubiria hapa hapa.
Ndio nakuja kumpa neno lake hapa hapa.
Makavu yake hapa Mnamalizana
hapa hapa. hapa hapa. Ndio kilichonitoa, nimeacha kazi zangu namsubiria, nasubiria timu nzima, lakini Mohamed Hussein, achana na mtoto baba yule. Kama nisingekuwa nimeolewa ningekuwa mke wa pili kwake.
Lakini dini ya Kiislamu inaruhusu.
Malikia atanitoa roho.
Bwana Malikia Anaweza akasadiki.
atanitoa roho. Hapana. Ngoja nibaki kuwa dada Malikia, tuendelee kumlea.
Bwana, una neno gani la kuambia wana Simba kuelekea fainali kwa ujumla, mechi ya kwanza ambayo itapigwa tarehe 17 Mei? Ni neno gani hasa kwa upande wa mashabiki? Tumeona mwamko ni mkubwa. Jana tulifungiwa big screen pale viwanja vya Zakhem, watu walijitokeza wengi sana. Neno gani unalizidi kuwapa wana Simba kuelekea mchezo ujao?
Mimi naambia wana Simba wote tuendelee na slogan yetu ya nguvu moja. Uzuri tunao wana Simba, tunaanzia away, tunakuja kumaliza nyumbani. Ni uzuri ulioje, tunaanzia away tunakuja kumaliza uwanjani kwetu, afu kombe limesimama pale, baba anakufa jitu pale.
Linakufa?
Linakufa jitu, hatoki mtu pale. Berkane yani na wenyewe waliko kule wanapumulia gesi. Wanajua tunapoenda kukutana na yule tunakufa. Yani wangejua tu wangekuja wanatukabidhi kombe afu anaondoka.
Yani waje kukamilisha ratiba.
Afu waondoke. Watupe kombe letu waondoke. Ili yani kisiwakute kiama.
Kisiwakute
kiama baba. Fainali tumeiona hivi afu kombe limesimama pale Benjamin Mkapa, baba anatokaje pale? Afu najua sisi ndio kiboko wa Waarabu. Mungu wataliona la mtema kuni pale.
Kwa hiyo tuseme tuombe afya tufike tarehe husika.
Yeah, na Mungu aendelee kutusimamia. Sasa hivi unajua tumeingia kwenye, yani tunaomba sasa hivi ni watu wa maombi. Kama ulimfuatilia yule mchungaji Simba yule. Sasa hivi ni watu wa maombi.